Kabisa nini na dude lake ambalo litakimbiza labda mwaka mzima, lakini toka kipindi hiyo naona kama kuna kasi imepungua.
Yeah.
So nafikiri nafurahi pia wewe kugundua hilo, na nitaendelea pia na mimi kufanya research zangu kuona kwa nini hiki kitu hakipo tena.
Ni kweli kwa sababu anachokizungumza Madee kiko wazi sana.
Mhm.
Ukikitazama unakiona. Hatuna, sijui ndo tumepungukiwa au tunafanya vitu kimihemko au tunafanya vitu kwa sababu vibe inatupelekesha huko, lakini hatuna watu ambao wanatushtua wengi kama ambavyo walivyokuwa wakiingia Zedanto kwenye mziki.
Mm.
Ushanielewa? Utaona sasa hivi hata Jay Melody anafanya vizuri kwa sababu ana miaka kama 7 6 ame struggle.
Mm. Amehustle.
Kwa hiyo ameshamachua.
Mm.
Mimi nazungumzia yule ambaye anaanza alafu anaanza kama kamachua. Ndo wengi sasa hivi tunawakosa kwenye mziki.
Mi nimekuelewa, yani ndo hicho ambacho yani ni wengi ambao tunawapata sasa hivi au wana hit sasa hivi ni wale ambao tunajua wamehaswa, wamestruggle sana. Sisi tunataka kuona wale ambao bwana huyu mwana katokea wapi? Ah, bwana huyu alikuwa Ukerewe, huyu noma, au bwana katokea, bwana huyu alikuwa Mwanza, ndo tunao jaribu kuwatafuta.
Yeah.
Lakini mimi kwa haraka haraka nikiangalia naona kama kuna changes za hali ya juu kuanzia studio.
Okay.
Unajua studio sasa hivi unakuta mwana anaamka tu anabeba laptop yake na mic anaenda kupanga kwenye guest au apartment, then wanarekodi na wimbo wenyewe akirekodi utakuta wameandika hapo hapo wanatoa
Ndio.
Mm.
wanatoka. So ule hauwezi kuwa wimbo bora, kwa sababu kwanza hayo ni mawazo yako wewe umeandika, hauna watu ambao watakushauri labda bwana hiki ungekiweka kwa namna hii. Na wewe producer umebeba tu mic na laptop yako mmeenda kule, hauna sound engineer, hauna chochote ambacho umekifanya, hatuwezi kupata mziki bora. Tutapata vibe la ile siku tatu nne, and then tutauacha huo wimbo uende, tutaendelea kutafuta wimbo mwingine. Na ndio maana unaona ngoma nyingi sana zinakuwa zina hits kwa muda mfupi sana, kwa sababu ya wenyewe pia wanafanya kwa muda mfupi, hawafanyi kwa kipindi kirefu. Sisi zamani ulikuwa unapewa ngoma, unapewa instrumental, unaenda kuandika kwenu huko, unakaa unapangiwa tena, labda baada ya mwezi ujao ndo wewe zamu yako. Kwa hiyo hata ukija pale hausomi tena, unakuja pale unafanya tu kwa sababu tayari umeshatengeneza kwenye ubongo wako kila kitu. So nafikiri hivyo pia ni vitu ambavyo pia vinachangia ule uharaka wa kutengeneza wimbo, na hapo hapo tunapata uharaka wa kupoteza wimbo kwenye mainstream.
Kwa hiyo tuna bidhaa nyepesi kwa sababu unajua mimi nakuzingatia sana Madee, unajua nakuheshimu.
Nyepesi kabisa. Naam.
Na kauli yako mimi huwa naifanyia rejea maeneo mengi na nitasema alisema Madee siku fulani.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sasa hivi unaamini kwamba bado tunafanya kazi nyepesi, hatuumii, hatuumizi vichwa.
Yes, hakuna hao watu sasa hivi, wamebaki wachache sana ambao wanaumiza vichwa kwa kipindi kirefu sana ili kupata kilicho bora. Tunaona inakuwa ni muda mfupi sana, mtu anatengeneza wimbo usiku, asubuhi anautoa. Nadhani hilo ndo ambalo mimi naliona linasababisha hiyo swali lako ni.
Ili jibu limejibu vitu vingi sana.
Mm.
Unajua kwa sababu hata sisi tulikuwa tumejiuliza hapa kwa nini hatuoni zile tuzo sijui Channel O, MTV, hatuoni sijui vitu gani vikija tena Bongo. Tumekwama, ushanielewa eh?
Mm.
Na kuna kawaida, mi naomba niweke sawa ili watu wasimwattack Madee. Kuna kawaida wa Tanzania tunapoambiana ukweli vinabadilishwa, inachukuliwa ni issue personal.
Kabisa. Linatengenezwa hata kundi la mashambulizi.
Hata kundi kwamba umeona sasa wazee ndo wanaotuharibia.
Mm.
Usikiliza mwanangu, S2 Zombie piga. Kwa hiyo wao wameshaamini kupita kwenye hiyo njia na hawataki kusikiliza, hata kama yatakuwa yanawasaidia kwa kiasi kidogo, chukueni kwanza. Kwa sababu hali si nzuri. Hata kama unaangalia vizuri Madee, sasa hivi show za msanii mmoja mmoja tofauti na nyinyi mliokuwa mnafanya zamani hatuna. Sasa sijui ndo tatizo ndo hilo, lakini huwezi kuona kwamba eti kuna msanii kaenda labda Mwanza
Yeah, sure.
Peke yake ni wachache sana, na waliopo wanaofanya hivyo ni wale wakongwe.
kaisimamisha Mwanza peke yake.
Niamini mimi.
Yeah, ni kweli.
Lakini hata Madee, lakini hata muziki wa Big G, si unaweza watu wakajaa Big G hiyo, si kuna muda inaiti.
Yes,
Mbona lakini hata kama kuna muda ambao ngoma ziko sawa lakini bado hatupati watu.
unaweza ukafanya huo mziki wa Big G, lakini ndo kama nilivyokuambia, yani muda mfupi ambao utahiti huo wimbo, ina maana sisi tutakuwa tunahitaji tena wimbo mwingine baada ya wiki.
Ndio kwenye kuandaa promotion kaka, yani wiki mbili tu za kupiga promo Mwanza twende ndo watu hawapo.
Kwenye show nafikiri hiyo ni engo nyingine kabisa ya kibiashara. Sijafanya research zangu sana, lakini naamini Kuhusu masuala ya matamasha, naona imekuwa ni tofauti. Promoters wengi sana wanalalamika kwamba hawapati kile ambacho walikuwa wanapata zamani.
Ndo pointi yangu hiyo.
Sasa nadhani hawapati kwa sababu tayari huku sisi tunafanya kitu chepesi. Tunafanya kitu chepesi sana. Mtu anarekodi wimbo ambao labda ataenda atafanya show Mwanza siku moja. Sasa Mwanza ni karibu na Shinyanga, Mwanza karibu na Musoma. Unaweza kuta ulienda siku moja Mwanza pale ukakutana na bwana fulani anaimba ule wimbo wake mpya ambao ulikuwa pendwa. Watu wa Mwanza, watu wa Musoma, watu wanakusanyika na kuja kwenye ile show.
Ndio.
Sasa wewe kesho na kesho kutwa huwezi kwenda tena kwenda Musoma kwa sababu tayari watu walishakuja na wimbo wenyewe ndio huu ambao tayari umeshapotea. Sasa hivi kuna wimbo wa mtu mwingine.
Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mtu unabahatisha, ukitoa dude lako moja kwa kipindi hiki limefanya vizuri, utafanya show yako moja mbili, and then baada hapo unakuta mtu mwingine naye anafanya, kwa sababu show zimekuwa chache. Promoters wanalalamika hawapati kile ambacho walikuwa wanapata zamani, kwa kuamini kwamba sasa hivi labda wawe na sponsors, na sponsors nao wanalalamika kwamba hawapati kile wanachokihitaji pia kama mwanzo.
Hadi sponsors. Sasa sponsors wanalalamika kwamba ni show zinafanyika vibaya au ni nini?
Yes. Sponsors wanalalamika kwamba hawauzi ile nini bidhaa yao, kwa sababu ili bidhaa iuzike na maana watu wengi wahudhurie lile tamasha, na wao kama wanauza soda, wanauza pombe, wanauza nini vocha, ina maana ziuzike.
Ndio.
So kama zinarudi ofisini next time promoter, sponsor hawezi tena kudhamini hiyo show kwa sababu hajapata kile ambacho alikuwa anatarajia kukipata kwenye ile show ya mwanzo.
Unahisi ndo maana hata mimi Vibe la Mtaa mwezi wa 12 tuliifanya bure kabisa Kawebishi hapo. Unadhani hiyo ndo inawezekana ikawa sababu sasa hivi, unajua vitu vinaweza vikaingia kichwani, msiseme, lakini vichwa vikawa drive. Unahisi hiyo ndo sababu sasa hivi matamasha mengi tunayafanya kwanza free alafu tunawafuata watu? Unahisi inawezekana ikawa sababu hiyo?
Na pia hiyo ya ufree, kama na wewe pia ni mmoja kati ya waliofanya, pia ni moja ya tatizo.
Ndio.
Watu sasa hivi wanaona sana wanamziki bure,
Tuambie sasa.
Yeah.
wanawaona sana wanamziki bure, tofauti na zamani. Zamani huwezi kumuona mwanamziki bure kama huna fedha. Sasa hivi wanamziki unakuta 10, 15, 20 wamekusanywa kwenye uwanja, watu wanakuja kuwaona bure. Then next time wewe utakuja kutuimbia nini sasa kwenye tamasha lako ambalo utakuwa umeandaa, kasi sisi tumeshakuona wewe kwa bure.
True that.
So mwisho wa siku pia ukiachana na ule ushakuona, pia kuna ile kujishusha kwamba show zenyewe uwanjani wanafanya kila siku, bwana bure tu. Mimi leo nikaingie kwa shilingi 30,000 sijui Diamond Jubilee pale, siwezi kufanya hivyo. So nafikiri hilo pia ni moja kati ya angusho la haya matamasha. Matamasha mengi yanafanyika bure bure tu.
Bure kwa watu, like wasanii, kwa sababu sponsors wao umesema wanataka kijiji.
Lakini wale
Sponsor ukishamwekea kijiji pale, kauza bidhaa zake, analipa Madee shilingi ngapi, wanatoa hela
sasa hao watu ndo mtaji wetu sisi. Kwa sababu pale mimi nitakayolipwa kuna wanamuziki 15, sitokuja kulipwa kama nikifanya show yangu mimi peke yangu. Let's say peke yangu mimi nitatengeneza mchongo nitapata milioni 70, 80, 50, lakini pale mimi nitachukua milioni 5.
kabisa.
Sasa baadaye 70 nitaipata wapi wakati nishaenda kuimba kwenye milioni 5 na mtu kaja kaniona bure? So yule wa bure hawezi kuja kuniangalia kwenye milioni 70 ili mimi nipate ile milioni 70. Hatakuja.
Yeah. Na
Sijui kama unanielewa.
Na nakuelewa. Nakuelewa.
So nafikiri ni moja ya angusho pia show za bure hizi nini zimeshamiri sana siku hizi.
plus tunawaona kwenye TV kila siku, mtu anakuja kukuona bure. Kweli?
Kabisa, kabisa.
Basi ni hatari. Na unakumbuka kuna Harmonize ni nani? Ni manager wa Harmonize, sorry. Ya, walikuja juzi hapa wakashare na sisi kuhusiana na namna ambavyo tumekuwa tuna upungufu wa watu ma professional kwenye vitengo tunavyowekana kwenye kazi zetu. Yaani maeneo mengi tunafanya kazi kishikaji. JR anamjua Madee, Madee anamjua JR, wana trust, wanafanya mambo yao. Lakini wanasema imekuwa ni ngumu sana kukuta kuna sehemu kuna watu ndio shughuli yao haswa. Kwa mfano manager anajua jinsi ya kumanage brand, kuipromote na kufanya vitu vingine kama hivyo, bali tunajengana, yani kwamba namwamini fulani, ile utamfundisha, atapeleka ngoma, ataonana na JR, atatuma cover, tutafanya interviews, tutaondoka. Kwa hiyo hilo limetupelekea pia kuna sehemu tunaenda tuna stuck. Kuna baadhi ya maeneo bado hatuna nguvu ya kwenda kupush Ukiangalia kwenye platform ambazo tunauza miziki kwa pesa kubwa, kwa mfano ndogo tu Spotify, utaona bado hatuingii, watu hawatengenezi hata namba kuanzia milioni 5, 3 kwa mwezi kwa kila msanii mmoja mmoja, jambo ambalo limetufanya pia wanaofuatilia haya maeneo kama sehemu za kusema kwamba hawa ni wakubwa, hawa ni wadogo, hawatuoni watu wa Bongo Flava. Wametoa Spotify nani yao nimeiona hapa ya Afrobeat. Mziki wa Afrika umekuwa ni mkubwa, wanahisi unaenda kuangusha miziki yote duniani, lakini katika tano bora sikuona hata msanii mmoja wa Tanzania. Nikasema sasa sijui hiyo ni professionalism kama walivyokuwa wanazungumza kina Harmonize, sijui ni wingi wa mataifa, namba za watu kule, sijui ni nini. Lakini Madee, wewe tayari miaka 20 ni mingi sana, huenda unajua tunakwama wapi.
Jara, kumbuka kwanza sisi ni wageni kwenye biashara ya mtandao, kwenye music.
Ndio.
Tumeanza almost miaka sidhani kama 10 tunafika. Lakini hata kama 10 tunafika, basi watu wamekuja kujanjaruka nafikiri miaka 5 ya nyuma hii.
Sawa.
Watu ndio wamejanjaruka kwamba bwana huku ndo kuna hela, huku ndo kuna hela, na ndio maana umeona wanamuziki wengi sasa hivi nguvu zao wamehamishia kwenye hizo mitandao kuuza ngoma zao.
Huko.
Kwa hiyo hapa nitakuwa mnafiki sana nikiwa najaribu kulaumu kwenye hilo, kwa sababu hata wanamuziki wengi ambao tulianza huko zamani, yani sasa hivi ndo unakuta tuna force na sisi kujikongoja kuingia kwenye huu mstari. Na sisi tuuze ngoma zetu. Ngoma zetu unakuta nyingi sana zipo kwa watu ambao hatuwajui. So mpaka upate time ya kukusanya, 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 kuzirudisha kwenye mstari wako, ina maana ina take time.
Kwa
Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kwenye hili nafikiri tupeane miaka mingine kadhaa mbele ndo tutakuja kuulizwa tena swali kama hilo, why hatufanye vizuri Spotify, mawapi mawapi.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi nafikiri sisi ni wageni sana kwenye hivi vitu. Wewe unafahamu ulikuwa kutoka kitambo.
Kweli.
Kuna wajanja fulani walikuaga kipindi hiko, nyimbo tu kuwa kwenye CD, kuwa kwenye flash ulikuwa unaona mbinde yake.
Yeah.
Nyimbo tu kuwekwa kwenye YouTube ulikuwa unaona mbinde yake. Yaani mpaka umtafute mtu aweke kwenye YouTube, tena unampelekea wewe mwenyewe anaweka kwenye YouTube yake ujue.
Yeah. Nakumbuka.
Wewe unaona kama amekusaidia, kumbe yeye anatengeneza fedha.
Alafu ile ilikuwa
Unampa DJ, sijui DJ Mwanga, sijui DJ nani, aweke wimbo wako ausambaze, kumbe mwenzako anapiga fedha. So hivyo vitu vimekuja kipindi hiki, watu ndo wamekuja kugundua kwamba this is business. So wanajaribu kurudisha sasa zile haki zao. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado wapo ambao wanapata fedha lakini hawafiki hata 10% katika hao wanamuziki wa Tanzania.
nakubali.
Ni wachache sana ambao wanafaidika na hii biashara ya mtandao kwa kipindi hiki, lakini baada ya miaka kadhaa mbele huko kila mtu atakuwa tayari ameshaelimika. Naona sasa hivi kunakuwa kuna mikutano mingi sana ya kufundishana namna ya kufanya biashara ya mziki. So kadri siku zinavyozidi kwenda tunaendelea kujifunza na hatutoibiwa tena, tutakuwa tunajua kila kitu.
Nice.
Nafariki mimi, Chonge anakuwa anaendelea anapata haki za babake, lakini sasa hivi inakuwa ngumu.
Nice.
Yeah.
Nice.
Kuna post nimeiona hapa na kutoa kidogo na kurudisha huku ambako kulisababisha nicheke sana siku ya jana na juzi. Sakata linaloendelea la Chino na Chidi.
Na Fid Q.
I mean Chino na Fid Q. Kaka mkubwa bwana alitweet kitu ambacho alikuwa amemshirikisha Roma kwamba kuna kipindi aliwahi kumwambiaga. Sasa tamani atuambie kama kweli ulimwambia hivi au nilikuwa ni baadhi tu ya maneno kwamba huu mziki wenu uko mbele unakoendelea utakuja kuwaletea shida na wakatakaga kukupiga.
Mziki wenu.
Alafu Roma chini akaja akajibu kwamba mimi ninavyo alivyoanza tu na ile Isha Mashauzi ile hakika umenifaa. Nikasema bas kaka mkubwa kaya kanyaga mlenda. Alafu na Fid mwenyewe akaja akasema tu smashing my head, alafu akasema watu wengine bwana. Yaani nataka kujua hii scenario ilikuwaje kwaje. For real uliwahi kuambiaga back in days, jamani nyie mnajifanya ngumu kumeza, huku mbele huku itawaletea shida kina Roma?
Si niliwahi kuwaambia kwenye wimbo, niliwaambia kwenye wimbo wa Hip Hop haiuzi kwamba kuna muda mtu unabaki peke yako. Unajua, achana na zile mtu anakupatana, mwanangu wewe mnoma, anakushangilia, si wewe mkali. Lakini kuna muda mtu unabaki peke yako, ile umelala nyumbani, sasa unatafakari siku ya leo nimefanya nini na nini, Siku ya leo nimeingiza kiasi gani? Unakuja kugundua kwamba haujaingiza chochote na haujafanya chochote kwa sababu ya biashara ambayo umeifanya au unaifanya haina soko. So mimi nikajaribu kuwa alert machizi, kuwaimbia miaka kama 15, jera unajua.
Mm. Mm.
Inafika kwa sababu ile ni 2015 sasa hivi, 2008 ile iko hapo.
Yeah, miaka hiyo mingi sana kuambia kwamba bwana hivi vitu havifai hapa kwetu, kwa sababu naona kama tushafanya sana lakini hatuoni ile income. Kwa hiyo mimi nikarekodi wimbo nikaimba. So kati ya watu ambao ni marapa ambao walijaribu kunizungumzia kwenye ngoma zao, hata huyo Roma kuna mstari aliwahi kuimbaga kipindi hicho kwamba hip hop walaya, kama
Yeah. Hiyo laya,
Mm.
unakumbuka kwamba mimi
ndo nyote mnaulizana nani alianzisha kiduku.
yes, ndo kwa hiyo ni Roma aliwahi kuimba hivyo.
Mm.
Na marappers wengi tu. Sasa nime mention Roma kwa sababu ya huo mstari ambao aliwahi kuimba.
Okay.
So nimemwelezea kuhusu Fid kwa sababu Fid ni icon wa hip hop na ndo kati ya wanamuziki ambao wamebakia.
Yeah.
Wale wote tayari wameshabadilika. Kati ya wanamuziki wale tushakubali.
Washateleza.
Ilikuwa hapo
Ndio.
Mm.
wanabisha hadharani hivi nini, lakini kuna muda sasa unarudi kwako, nimekwambia
Mm.
Ndio.
unabaki hivi, una relax, unaona kabisa bwana mimi mbona sifanyi vizuri kama Madee,
Nakula nini kesho?
Ndio.
mimi mbona sifanyi vizuri kama Alikiba. Kwa hiyo
Ndio.
Mm.
mwenyewe unaenda kubadilisha na aina ya biashara yako. Ukiona vitumbua viuzi unabadilisha, unauza kitu kingine.
Mm.
So nilimtumia Fid kwa sababu ni mtu ambaye yeye amesimamia kwenye mstari wake. Hizi purukushani za juzi juzi sawa zilitustua, lakini nilijaribu kumweka Fid kwa sababu ndo icon, mwana hip hop ambaye haja change. Hizo za kuimba sijui naisha masauzi sijui ni nini, ni vitu tu vya kawaida, lakini baadaye tuliona alirudi kwenye mstari wake. So nilimtumia Fid ili kufikisha ujumbe kwa watu wengine, kwa sababu pia ndo hao ambao walikuwa wanatishia tishia kunipiga, lakini hata wasingeweza kufanya hivyo
Yeah.
Manzese nyuma watu wanafika, hapo nyuma watu wanafika.
kwa sababu tu yani sijaongea kitu cha kuvunja sheria ya nchi, sijamtukana mtu, nimetoa ushauri.
Yeah.
So ukiweza ufate, ukiweza usiufate. So mwisho wa siku wamegundua, ndo hao sasa hivi wanapiga mapiano. Wewe unafikiri unawafahamu?
Yeah.
Mm.
Wanangu wengi.
Wana kibao.
Wengi, tena wengi.
Baada hii
Taje hata mmoja basi.
Kalapina anayo. Kalapina ana wimbo wake fulani hivyo hapo.
Kimbunga, Kimbunga mchawi kaachia piano la maana.
Kimbunga tena, Kimbunga kapiga simu, kapiga hapo, wewe umekuja juzi, Kimbunga akasema ni mziki mzuri. Nikaona nanga tunabaki wangapi?
Hasa ukifuatilia wana wote hao utagundua walishawahi kuniimba nini.
Washaye kukusema.
Lakini leo hii so watu walaumu.
Yeah.
Yaani tusiwatengenezee mazingira ya kuwalaumu. Yaani biashara sasa hivi ndo hiyo. Yaani biashara sasa hivi ndo huo mziki wa mapiano. Kwa sababu kuna kipindi tulikuwa tunafanya biashara ya dansi, mziki wa dansi, si ndio?
Yeah, yeah.
Watu wamefanya wamepata hela.
Yeah.
Imekuja taarabu, watu wamefanya wamepata hela. Imekuja mapiano, watu wanapiga makelele ya mapiano kwa sababu labda ni mziki ambao umetoka kwenye mpaka mwingine. Lakini bado watu sisi tunajitafuta, sisi bado hatuna mziki wetu maalum. Watu wanalazimisha sijui labda tunge stick kwenye singeli ni kitu kizuri, lakini bado haujafika ambapo wao wanataka. So watu waache wafanye biashara ambayo wanapata faida. So mapiano sasa hivi ndio watu wanapata faida. Huwezi kumlazimisha mtu auze vitumbua kati ya viuziki. So hip hop haiuziki, na that's why watu wanakimbilia sasa hivi kuimba amapiano. So tusiwalaumu.
Unadhani kama wimbo wa Fid Q na Chino ukitoka, kwa upande wako wewe utapunguza chochote kwenye trust yako Fid Q dhidi ya kusimamia kile ambacho unafanya?
Haipunguzi kwa sababu Fid ni mfanyabiashara. Mfanyabiashara akagundua kwamba hii biashara anayoifanya haiuziki, so anabadilisha. Tunaona makampuni kibao ya soda yanabadilisha nembo zao, anaweka nembo ile ile ule unailemba kwa mtindo mwingine. Makampuni ya bia wanabadilisha nembo. Hata hii nembo yenu Times wakati mnaanza haikuwa hii, imebadilishwa sasa hivi imekuwa hii.
Ni kweli.
So hata yeye anajaribu kubadilisha yani sura ya Fid Q nyingine. Labda kitakacho tuogopesha ni namna ya ubandidu wa Fid Q, sura yake ilivyo, then ainue mdomo ile na macho yale, ndio watu hey, hey, hey.
Yaani hivi.
Lakini bado tunaona Ameitafuta ile biashara ambayo anaitaka.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Bwana JR, Madee mimi naweza nikamwita baba mlezi wa wasanii wengi sana kwenye kiwanda hichi cha burudani. Kina Rayvanny amepita huko, watu wengi sana wamepita kwenye mikono yako. Na tamani kujua namna ambavyo hawa watoto ambao umewalea, kwa jinsi unavyowaona, misingi ambayo uliitengeneza kwenye maisha yao wakati wanaanza kwenye mziki na sasa hivi wanavyoelekea ni ile ile, au kunaona changes zimetokea, labda ni nini ambacho unaona unakikosa au unakipata zaidi kwao baada ya kutoka kwenye mikono yako?
Changes lazima zitokee kwa mwanadamu yoyote, kwa sababu kwanza wanakuwa, na kadri mtoto anavyozidi kukua ndo kuna vitu vingine vingi tu vinakuwa vinaongezeka. So walikuja kwangu wakiwa bado hawajakuwa, namaanisha bale, wamebale, wameendelea kwenye michakato mingine. Hizo pia ni changes. Lakini tabia sijaona mabadiliko yoyote. Sasa hivi wamekuwa, unajua mtoto anapokuwa kutoka kwa baba kwenda sehemu nyingine, hicho ni kitu kizuri kwa sababu tayari unaonyesha kwamba umekuwa, umeenda kufanya mitikasi yako mingine. So kama amekuwa mkubwa, sina sababu tena ya kuingilia baadhi ya sheria zake yeye ambazo zinamfanya anakuwa huru kuishi. Kwa hiyo huko anakoishi nafikiri wako na amani. Kama kungekuwa kuna shida yoyote nafikiri hata nyinyi mngeona, bwana sasa hivi wanakula unga. Bwana sasa hivi wamekuwa walevi sana. So hivyo ndo vitu ambavyo labda mimi naweza kujivunia kwamba walipita nyumbani kwetu, nyumbani kwangu, na wametoka wakiwa salama na wanaendesha maisha yao wakiwa salama. Nafikiri ni hivyo.
Sawa, hii kazi inaitwa Staki Muziki. Mimi nikasema sawa, hip hop haiuzi, lakini mpaka muziki.
Sitaki na mziki wenyewe.
Yaani sasa tena imekuwaje tena? Vipi? Mbona hii idea? Maana hiyo idea zako unamaanisha unaweza ukafanya kumbe kweli.
Hapana, hiyo hala haikuwa kweli. Sema tu ni namna ambavyo tweet yenyewe ilivyotweetiwa ndio imewastua watu. Kila siku najaribu kuwaelekeza namna ambavyo mtu unaweza ukatumia Kiswahili kuwahadaa watu. Tunaona mara nyingi sana mawakili waga wanamtoa mtu kwenye kesi ambayo unajua kabisa yule mtu aliua kweli.
Yeah.
Lakini wakili anatumia Kiswahili vizuri, anatumia elimu yake namna ambavyo amesoma, anamtoa mtu kwenye ile kesi. So mimi nimetumia Kiswahili, nimetumia ujanja ujanja kuandika hicho Kiswahili, then mwisho wa siku ukiangalia unaona hiyo Staki Mziki yenyewe imeandikwa kwa herufi kubwa. Hizi sentensi zote za huku juu zimeandikwa kwa herufi ndogo. Kwa hiyo ukigundua hapa kwamba kwa nini hii imeandikwa kwa herufi kubwa, utagundua hapa kuna hii Staki Mziki ina sababu yake peke yake ambayo haihusiani na hii. Hii ilikuwa ni title ya huu wimbo. The way ukisoma ile sentence yenyewe ilivyo mpaka ukija hapa unagundua kwamba nilikuwa nawaambia leo natambulisha wimbo. Sio kama unanielewa. Yaani nilikuwa nimeandika kwamba sasa hivi nina miaka 40 plus.
Ndio.
Na muda mrefu sana sijafanya kazi yoyote. Na nina marafiki wengi sana ambao wameishia njiani.
Ndio. Ndio.
Yaani hawajaweza kufikisha hii miaka 40 plus. Mungu asante sana kwa hili. Na kuahidi naacha mambo yote ambayo nimewahi kuyafanya, lakini leo naacha mziki. Lakini leo sitaki mziki.
Mziki.
Ile sentence ndio inasema hivyo. Sasa lakini leo sitaki mziki iliandikwa kwa herufi kubwa ile sitaki mziki.
Mziki, yeah.
Sasa watu kwa sababu hawakutaka kushughulisha pia akili zao, wakakimbilia kwamba da mwana anaacha mziki, na mbaya zaidi wakaniingiza kwamba naelekea kwenye masuala ya Mungu. So mi kila siku niko kwa Mungu, mi kila siku namwabudu Mwenyezi Mungu.
Ni kana kwamba yani hufanyi ibada.
Yes, mi kila siku nafanya ibada. Kwa hiyo unavyosema leo nafanya ibada, kwa hiyo ilitokea hiyo. Ila sasa kilichokuja kunistua ni baada ya ile story kuwa kubwa. So umeona pale nimeandika leo sitaki mziki. Unajua siku zile wimbo haukutoka.
Ndio.
Kwa sababu nimeona bwana mbona kama unajua mtu anakuja anayekuheshimu Da mwanangu hongera sana bwana, nakuheshimu da maamuzi mazuri hayo.
Ndio.
Njoo nikupe zawadi, mtu anataka akupe zawadi kwa sababu tu umesema unaachana muziki.
Ha.
Unaacha mziki eh.
Mwingine anakuibukia oya, hayo mambo gani, achana mambo hayo bwana, endelea kufanya game bwana.
Ndio.
Mimi nilipigiwa mpaka simu na radio ya dini, natakiwa nikafanye interview nini.
Okay.
Yaani hivyo, yani sasa mimi nikastuka, kuna mbona sasa narudi vipi hapa kuambia watu kwamba bwana huyu ni
Ndio.
Natambulisha ngoma.
Hii ilikuwa ngoma tu.
Ya, ilinichukua siku mbili. Kama umegundua ukiangalia ile tweet utagundua kuna siku mbili za kutafakari.
Ndio.
Ambacho kilinisaidia ni message ya Mheshimiwa Hamis Kigwangalla na message nyingine ya Farid Kubanda, na message nyingine ya Mheshimiwa Hamis Shaban Tale Tale, na message nyingine ya Roma.
Ndio. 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 Ndio.
Hawa wote bahati nzuri walikuwa kwenye mlongo mmoja kwamba wewe vipi, wewe unaachaje mziki?
Mm.
Kwao nikasema hawa sasa hawa ndio watakao nibeba mimi, najifanya
No.
Naishi nao.
narudi kwa sababu ya hawa.
Lakini ilikuwa tayari imekataa.
Ilikuwa imeshakataa kwa sababu imekuwa too much mpaka wanangu wa nje wapi huko bwana, vipi unaacha mziki nini? Baba lazima leo uende Umra bwana, uende Maka. Yaani wananiingiza huko. Ushaona bwana? Nikasema mama mama, sasa hapa nafanyaje?
Ndio.
So ndo nikarudi na hivyo. Ukiangalia pia kwenye Instagram utaona hiyo ndo kitu cha kwanza nilichorudi nacho hapo, hizo message za kina Kigwangalla.
Nairobi,
Mm. Mm.
Nimeweka hapa alafu nikamwambia linki kwenye bio.
Asante.
Nikalabuyu.
Bana, sikiliza wimbo, kuna kitu kikubwa sana hapa ndani, kichukue kwanza kwa sababu ndiyo lengo kuu la Madee wakati anafanya yote hayo ambayo ameyafanya. Kazi hii hapa mzee wangu. Mazonge ni mengi, mazonge ni mengi, watu wanaona
Ah, ngoja turudi tulikotoka. Na Mzee Yusufu aliondoka karudi.
Hapo kaona sio kweli kapenya.
Karudi. Na miguu miwili tena si kidogo.
Sawa, bana Madee, wewe unaelewa jinsi ambavyo mimi naheshimu sana hii akili.
Sure.
Na sipendi mimi kuwa mnafiki. Sipendi kuwa mnafiki kwa sababu tu kuna kitu kimoja katika vitu 60 Madee aliwahi kukizungumza sikukubaliana nacho. Mimi nitachukua 59, kimoja nitasema hapana, nimesamehe.
Mm.
Kwa sababu nadharia nyingi ambazo Madee amekuwa akija nazo kwenye kiwanda zinatakiwa zifikiriwe mara mbili mbili. Mara mbili mbili. Kwa nini unajua nasema hivyo?
Mm.
Kwa sababu hawa ni vijana wa marehemu Abdu Bonge. Asha perform sana brother kwenye upande wa kufanya hiki kitu kikawa biashara. Kwa sababu sometimes Madee anaimba tunachukulia ni kawaida, lakini ukienda ndani ukauliza hii sitaki tena muziki, tuitafutie solution. Ni hatua tunapiga.
Kabisa, maana hapo kuna watu ambao wamefariki kwa stress na madawa, na ni kweli wasanii wengi sana stress zinawaua. Tunaona wasanii wengine wengi sana hapo mpaka sasa hivi wamekuwa kina Jocelyn kama sikosei, utanielekeza kwenye ile Wakali Kwanza.
Hicho ndo namaanisha Madee hicho.
Kuna mmoja madawa yamemsumbua sana, tunawaona wakati kipindi hicho walikuwa wanafanya vizuri. So ukisikiza vizuri hii ngoma kuna vingi sana vya kuvitoa humo.
Hasa mbaya zaidi, mfano labda tunakuwa tumempoteza mtu
Mm.
Ndio.
kwa situation kama hiyo, unajua kabisa yule mwanetu yule stress zimemchanganya au madawa yamemchanganya, lakini ukitaka kusema hadharani watu watakuattack kwa sababu wanaona kama umemsema mtu fulani,
Mm.
Ndio.
kwa sababu yeye hawezi kukujibu tena, amesha fariki.
Ndio.
Sasa hii ni mbaya, hii ndo tunaendelea kuzalisha kizazi au vizazi vya aina kama hii, kwa sababu wengi wanaoingia kwenye mziki wanaingia wakiwa tayari wana matarajio kwamba na mimi nitakuwa kama JR, nitakuwa kama Madee.
Mm.
Anapovikosa hivyo vitu, tunazidi kuzalisha vifo vingi vya watu wanaokufa kwa madawa na mastress. So huu wimbo kuna elimu nzuri sana.
Sana.
Watu hawajataka tu kusikiliza moja kwa moja, wametaka kusikiliza lile jina la Sitaki Mziki. Lakini humo kuna vitu vingi. Kuna sehemu nasema viewers you can buy Tandale Kariakoo. Tunajua Tandale na Kariakoo kuna wanamuziki wawili wakubwa.
Bato.
Mm.
Yes, hawa ndo watu ambao yani wakitoa ngoma zao wanafanya biashara vizuri kule kwenye
Ndio. So, hizo mitandao.
mtandao.
Platforms hizo.
Sasa wanafanyaje biashara zao? Na kama hauna team basi bonge la so.
Mm.
Yani kama hauna timu kwa sasa hivi, yani wewe hauwezi, utatoa tu ngoma yako, JR atapiga nini, lakini biashara sasa hivi ndo ipo kule, shows hakuna.
Kweli.
Sio kama unanielewa, shows hakuna, biashara ipo huko.
Nakuelewa.
So kama hauna team ni bonge la so. So viewers you can buy Tandale Kariakoo. So kama vipi unaweza ukanunua kwa watu wa Tandale au kwa watu wa
Mm.
Kariakoo.
Kariakoo, kwa sababu wao wana team zao.
Ndio.
Yeah.
Yeah, ndio tulikuwa tunajaribu kuweka sawa.
Sawa. Madee bana, asante sana kwa time yako brother, na kutakia kila la kheri katika kuwasaidia pia vijana wetu.
Asante sana.
Naona tayari watu wengi Maarifa sio yule Maarifa ambaye nilikukabidhi.
Yeah, sure.
Maarifa ni tofauti kabisa, nashukuru. Nimemwona juzi kaposti kambeba baba yake hadi machozi yakanilenga. Nikasema sawa, hii ndio kitu ambacho Madee alini promise na anakifanya.
Arifa sasa hivi anajenga Kibaha.
Umeona kazi hiyo.
Umeona sasa? Maarifa sasa hivi anajenga Kibaha. So Maarifa yule unaenda Kilingeni anakukimbiza kwenye gari. Maisha haya. Safi bwana brother.
Hamna noma, hamna noma.
Safi sana. Na kuna plan yoyote ya EP au kuna plan yoyote ya msanii wako, maybe unatambulisha mtu mwingine au janja na project au Maarifa au nini?
Nafikiri vijana wameniambia mimi ndo ni baki kwanza kwenye hii miezi miwili ambayo tumerelease huu wimbo. Then next week nafikiri JR utapata pia wimbo mwingine wa Madee.
Safi.
Then baada ya hapo nitakupa sasa ratiba ambayo inahusu vijana wangu.
Safi.
Yeah.
Haya, asante sana kwa time yako.
Ama noma.